Dakika chache kutoka sasa tutajiunga na matangazo ya BBC Swahili leo jioni tarehe 1 mwezi wa 6.
Karibu msikilizaji kwenye matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC Jumatatu hii ya Juni 1. Natumai hujambo. Mimi ni Caro Robi.
Shukran kwa kujumuika nasi, nami ni Sarafina Robi.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Wakazi wa Nanyuki nchini Kenya wameandamana kupinga mpango wa serikali wa kujenga kituo cha karantini kwa wagonjwa wa Ebola, huku shirika la afya duniani WHO likisema linatoa hamasisho DRC ili kuzuia maambukizi zaidi.
Jana tumekutana na wazee na viongozi wa dini na viongozi wa vijana kuwapa elimu. Tutaendelea kufanya hilo. La pili ni kukinga wafanyakazi wetu ambao wako mstari wa mbele katika kusaidia hawa wagonjwa, na la tatu nafikiri ni kuweza kupata vifaa vya kuweza kutambua ugonjwa haraka.
Wizara ya elimu nchini Kenya imeagiza kukaguliwa upya kwa shule zote za mabweni baada ya kisa cha moto katika shule ya wasichana ya utumishi ambapo wanafunzi 16 walifariki dunia.
Hiyo shule Utumishi Academy, ukiangalia hata vile nyumba vile zilijengwa, ni kama hawakufuatilia maanani safety manuals ama standards zenye zimewekwa.
Serikali ya Iran imesema inasitisha mazungumzo na Marekani kutokana na Israel kuishambulia Lebanon.
Na mamilioni ya Waethiopia wamepiga kura leo katika uchaguzi mkuu ambao chama tawala kinatarajiwa kushinda.
Viwanjani, RSSB Tigers ya Rwanda ni mabingwa wapya wa mashindano ya kikapu barani Afrika, na Paris Saint-Germain imetetea ubingwa wa Ulaya kwa kuishinda Arsenal. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Lakini kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Mimi ni Nasteha Mohamed. Israeli imeamuru mashambulizi dhidi ya kundi la Hezbollah katika vitongoji vya kusini mwa Beirut, hatua iliyowalazimu wakazi wengi kuhama kutoka mji mkuu wa Lebanon. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema jeshi litalenga maeneo yaliyoko katika eneo hilo kujibu mashambulizi dhidi ya raia wa Israel na ukiukaji mwingine wa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyopatanishwa na Marekani.
Pamoja na waziri wa ulinzi, nimelielekeza jeshi la ulinzi la Israel IDF kushambulia malengo ya kigaidi mjini Beirut. Hatuwezi kuruhusu hali ambapo Hezbollah inashambulia miji na raia wetu huku makao yake ya kigaidi mjini Beirut katika eneo la Dahiyeh yakibaki bila kuguswa. Tunaendelea kuimarisha operesheni zetu za kijeshi ardhini kusini mwa Lebanon na kuangamiza ngome za Hezbollah. Kundi hilo liko mbioni kukimbia. Tumedhamiria kurejesha usalama kwa wakazi wa kaskazini mwa Israel kama tulivyofanya kwa wakazi wa kusini.
Just as we did to the residents of the south.
Wakati huo Umoja wa Ulaya umeitaka Israel kusitisha ongezeko la mashambulizi yake ya kijeshi nchini Lebanon na kuheshimu mamlaka na uhuru wa taifa hilo. Iran imetangaza kwamba imesitisha mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja na Marekani kutokana na mashambulizi ya Israel nchini Lebanon. Shirika la habari la Tasnim limesema ujumbe kupitia wapatanishi hayatakubalika tena. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amesema makubaliano ya kusitisha mapigano na Marekani pia yanapaswa kujumuisha Lebanon, na ameonya kuwa Marekani na Israel watawajibika kwa matokeo ya ukiukaji wowote wa makubaliano hayo.
Kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Iran hakikutaja eneo la kambi hiyo, lakini Kuwait imesema mifumo yake ya ulinzi wa anga ilikuwa ikizuia makombora na ndege zisizo na rubani zilizokuwa zikishambulia Marekani na kambi kubwa ya kijeshi nchini Kuwait. Kwa upande wake, Marekani ilifanya mashambulizi kadhaa dhidi ya vituo vya rada na maeneo ya ndege zisizo na rubani ya Iran katika eneo la Goruk mkoani Hormozgan na kwenye kisiwa cha Qeshm. Makao makuu ya jeshi la Marekani katika eneo hilo imesema mashambulio hayo yalikuwa majibu ya kile ilichokitaja kuwa vitendo vya uchokozi vya Iran.
Unaendelea kusikiliza taarifa za habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Umati mkubwa uliokusanyika nje ya kambi ya jeshi la wanahewa mjini Nanyuki nchini Kenya mapema leo kuonyesha ghadhabu yao kuhusu kituo cha karantini cha kuwahudumia wagonjwa wa Ebola kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Marekani imetoa dola milioni 13.5 kufadhili juhudi za ujenzi wa kituo hicho. Hamida Abubakar na taarifa zaidi.
Wanajeshi walizuia kundi hilo lililojumuisha vijana na wanawake kuingia kwenye kambi hiyo ya Laikipia Air Base. Kulingana na serikali ya Marekani, kituo hicho cha karantini kitasimamiwa na maafisa wa afya kutoka Marekani na kitawahudumia raia wa Marekani ambao watapatikana na ugonjwa huo kutoka jimbo la Ituri, mashariki mwa DRC. Tangazo hilo limewakera wakazi wa kaunti ya Nanyuki ambao wameunga mkono maoni ya viongozi ambao wanasema kituo hicho kitatishia usalama wao wa kiafya. Waziri wa afya nchini Kenya, Aden Duale, amesema Kenya ni kitovu cha biashara, usalama na diplomasia katika ukanda mzima wa Afrika Mashariki na Kati, na uwepo wa kituo hicho nchini humo kitawezesha serikali kufanya uchunguzi wa kina. Wiki iliyopita mahakama ilisimamisha kwa muda ujenzi wa kituo hicho, huku asasi za kijamii zikiitaka serikali za Kenya na Marekani kuheshimu amri ya mahakama. Kesi hiyo inaendelea kusikilizwa wiki hii.
Mamilioni ya raia wa Ethiopia wanapiga kura katika uchaguzi mkuu ambao chama tawala cha Prosperity Party kinatarajiwa kushinda. Kuna ulinzi mkali katika mji mkuu Addis Ababa, huku foleni ndefu zikiripotiwa katika vituo vya kupiga kura. Upigaji kura haufanyiki katika eneo la Tigray kaskazini mwa nchi hiyo, ambapo maafisa wanasema hali bado haijawa salama kufuatia vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyomalizika mwaka 2022 pamoja na mvutano unaoendelea wa kisiasa. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Nasteha Mohamed. Msikilizaji, karibu kwenye matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Caro Robi na mwenzangu ni Sarafina Robi. Matangazo haya msikilizaji, unaweza kuyapata kupitia FM redio shirika mbalimbali nchini Tanzania, yasikilize kupitia Radio Free Africa, Radio 1 na Bud FM. Nchini Uganda anapatikana kupitia Voice of Karamoja, Voice of Busoga na Radio Muhabura. Lakini ukiwa kule DRC atege sikio kupitia Liza Del Radio na Radio Muungano Beni. Msikilizaji, ukiwa nchini Kenya, bila shaka utayapata matangazo hayo kupitia Gulf Radio, Nyota FM na Most FM, lakini pia yako kwenye tovuti yetu bbcnewswahili.com, kwenye ukurasa wetu wa Facebook na ukurasa wa YouTube BBC News Swahili. Ukiwa kwenye ukurasa wetu wa Facebook, bila shaka ukiacha maoni yako tutafurahi kuyasoma kadri tunavyosonga mbele katika matangazo haya ya Dira ya Dunia leo jioni hii ya mosi Juni mwaka 2026, ukiwa nami Caro Robi na mwenzangu Sarafina Robi. Kwako Sarafina.
Asante sana Karo. Tukianza moja kwa moja ni kwa hali ya taharuki imetanda leo Jumatatu katika mji wa Nanyuki, kaunti ya Laikipia, kufuatia maandamano makubwa ya wakazi wanaopinga mpango wa serikali wa kujenga kituo cha karantini ya ugonjwa Ebola. Kituo hicho kinachokusudiwa kujengwa katika kituo cha kijeshi cha anga cha Laikipia Airbase kimezua hofu kubwa ya uwezekano wa kusambaa kwa virusi hivyo hatari kwa jamii. Polisi yalilazimika kutumia gesi ya machozi kuwatawanya waandamanaji waliokuwa wamefunga barabara na kutatiza shughuli za usafiri. Isabela Mwagodi na taarifa zaidi.
Mamia ya wakazi wa mji wa Nanyuki leo wamemiminika mitaani wakiwa wamejihami kwa mabango na kutoa sauti zao kwa pamoja kupinga ujenzi wa kituo hicho cha karantini ya Ebola. Kulingana na waandamanaji, kuwekwa kwa kituo hicho cha Marekani karibu na makazi yao ni kuhatarisha maisha ya watoto wao na jamii kwa jumla. Wakazi hao walielezea masikitiko yao wakisema ni jambo la kusikitisha kuwa serikali haijali afya wananchi, na walitaka kituo hicho kuondolewa kabisa Laikipia. Hali ilizidi kuwa tete pale polisi walipokabiliana na waandamanaji. Kiongozi wa jamii mjini Nanyuki, Marlin Ndegwa, amesimama kidete na kuongoza kilio cha wakazi hao akisisitiza kuwa hatakubali kamwe kituo hicho kujengwa mjini mwao au mahala popote nchini Kenya.
And we are here to categorically say hell no.
Mimi ni kiongozi wa jamii hapa Nanyuki na tuko hapa kusema bila kusita, hapana kubwa kwa kituo cha karantini cha Ebola hapa Nanyuki. Kituo hicho kiko milangoni mwetu. Kituo hicho kiko mlangoni mwetu, kiko katikati ya mji. Kila mtu hapa Nanyuki tutakataa kabisa kituo hiki cha Ebola kisijengwe, sio tu hapa Nanyuki, bali katika Kenya nzima. Lazima kiondoke. Hakutakuwa na mazungumzo yoyote kuhusu jambo hili. Hapana kabisa. Hakuna Ebola nchini Kenya, Hakuna Ebola Nanyuki.
Not only in Nanyuki, but the entire Kenya.
Uamuzi huu wananchi unajiri wiki moja tu baada ya mahakama nchini Kenya kusitisha kwa muda mpango huo wa Marekani wa kufungua kituo cha karantini kwa ajili ya raia wake, hatua iliyokuwa imezua hofu kubwa ya maambukizi ya kuvuka mipaka. Kwenye maandamano hayo, akina mama pia walijitokeza kwa wingi wakilalamikia usalama wa watoto wao, hasa ikizingatiwa kuwa kituo hicho kiko karibu na shule ya msingi ya Laikipia Airbase. Joyce Wangui, mkaazi wa Nanyuki hapa Laikipia, anaelezea hofu yake.
Hatukuambiwa sisi kama wakaaji wa Nanyuki Ebola quarantine ikikuja kuwekwa. Sasa hii tunakuja kuandamana tukiuliza mbona hawakutujali sisi wananchi wadogo na wakulima wadogo wakaaji wa Nanyuki. Na sasa hii wanatufukuza, wameweka jeshi, wameweka kifaru, ni kama sisi pia tuko na weapons. As we are peaceful, we just want peace. Hii Ebola itashika pia watoto wetu wote wanasomea huko.
Hadi sasa Wizara ya Afya imethibitisha kuwa hakuna kisa chochote cha Ebola kilichoripotiwa nchini Kenya. Hata hivyo, nchi imewekwa kwenye hali ya tahadhari huku vituo vya kujitenga na matibabu vikiwa vimeshawekwa maeneo mbalimbali nchini ili kukabili dharura yoyote. Isabela Mwagodi, Dira ya Dunia, BBC.
Nayo kampuni ya kutengeza dawa na chanjo ya Marekani Moderna inasema inashirikiana na muungano wa kimataifa wa kampuni za kutengeza dawa ili kutengeza chanjo inayoweza kutibu aina ya virusi vya Ebola ya Bundibugyo inayohusishwa na mlipuko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya DRC imesema watu 19 wamepatikana na virusi vya Ebola hivi karibuni na kufanya idadi ya walioambukizwa kufika 282 ikiwa ni pamoja na vifo 42. Leila Mohamed na maelezo zaidi.
Wizara ya afya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imewapongeza wafanyakazi wa sekta ya afya kufuatia kupona kwa wagonjwa watano wa Ebola, hatua inayotajwa kuwa mafanikio muhimu katika mapambano dhidi ya mlipuko unaoendelea mashariki mwa nchi hiyo. Wanne kati ya waliopona ni wauguzi waliopata maambukizi walipokuwa wakiwahudumia wagonjwa. Mamlaka za afya zimesema utambuzi wa mapema na huduma bora za matibabu zimechangia kupona kwao. Wagonjwa hao waliruhusiwa kutoka hospitalini mjini Bunia katika hafla iliyohudhuriwa na viongozi wa serikali pamoja na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Daktari Tedros Adhanom Ghebreyesus, ambaye aliwapongeza wahudumu wa afya kwa kujitolea kwao katika kudhibiti mlipuko huo.
Your courage gives hope, a living and your a living story that this outbreak can be stopped.
Ujasiri wenu ni chanzo cha matumaini kwetu sote, na maisha yenu ni ushuhuda hai unaothibitisha kuwa mlipuko huu unaweza kuzuiliwa na hatimaye kutokomezwa.
Daktari Tedros amesisitiza umuhimu wa wananchi kutafuta huduma za afya mapema, kuimarisha ushiriki wa jamii na ushirikiano wa wadau mbalimbali ili kudhibiti Ebola ya aina ya Bundibugyo na kuwatia moyo wafanyakazi wa sekta ya afya. Wakati huo huo, DRC na WHO zimeendelea kuimarisha juhudi za kutafuta tiba na chanjo dhidi ya aina hiyo ya Ebola ambayo kwa sasa haina chanjo wala tiba iliyoidhinishwa rasmi. Mlipuko huo unakadiriwa kuhusisha zaidi ya maambukizi 900 na vifo zaidi ya 220 huku WHO ikionya kuwa idadi hiyo inaweza kuongezeka kadri uchunguzi unavyoendelea. WHO imeeleza kuwa chanjo cha majaribio ya Bundibugyo inayotengenezwa na kampuni ya Yavi inaonyesha matumaini makubwa, huku maendeleo yake yakitarajiwa kuchukua miezi 7 hadi 9 kabla ya kuingia katika majaribio ya kitabibu kwa binadamu. Aidha, shirika la CEPI kama mdau wa afya ya umma imetenga dola milioni 3.2 kusaidia kuharakisha maendeleo ya chanjo hiyo. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kituo cha matibabu ya Ebola kimefunguliwa mjini Bunia, mkoa wa Ituri, kwa ushirikiano na Wizara ya Afya na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO ili kuendelea na uchunguzi na msaada wa wafanyakazi wa sekta ya afya. Ikumbukwe kwamba mpaka kufikia tarehe 29 Mei mwaka 2026, jumla ya maambukizi 263 ya Ebola yalithibitishwa ambapo watu 42 wamefariki dunia. Mkoa wa Ituri unaendelea kuwa kitovu cha mlipuko huo, huku juhudi za matibabu, uchunguzi na ufuatiliaji wa waliokutana na waathirika zikiendelea kuimarishwa. Katika taarifa ya mapema iliyotolewa leo, mamlaka za afya duniani zinaendelea na juhudi za haraka za kubaini njia za kitabibu zitakazosaidia kudhibiti mlipuko wa ugonjwa wa Ebola unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Idadi ndogo ya chanjo na tiba za majaribio kwa sasa zinafanyiwa tathmini, huku mamlaka za afya duniani zikichunguza iwapo baadhi ya tiba zilizopo za Ebola zinaweza kutoa kinga dhidi ya aina hii ya virusi. Hata hivyo, ushahidi uliopo hadi sasa umetokana zaidi na tafiti chache zilizofanywa kwa wanyama. Tiba nyingi za majaribio bado hazija